Katika vijana ambao heshima ya Bongo Flava kwa sasa imeanza kuwaangukia ni IBRAAH wa Konde Music Worldwide. IBRAAH kutoka Kodume kama yeye anavyosema, wameanza kuangukiwa na hiyo heshima kwa sababu tayari ameonyesha kwamba ni mkomavu, anastahili hiyo heshima, lakini pia si kwa bahati mbaya anastahili kuwa pale alipo. Hongera kwanza kwa Konde Music Worldwide kwa kuzalisha kijana ambaye anastahili hiyo heshima, lakini pia hongera kubwa sana kwa Konde ambaye IBRAAH namuita Mshua kwa kuhakikisha analinda na kuheshimu kipaji cha kijana mpaka kumfikisha hapa alipo sasa. Si jambo dogo na wala si jambo la kubeza. Hatua alizozipiga, changamoto alizokutana nazo mpaka kufika hapa alipo sasa, anahitaji pongezi. Kwa nini nasema sasa IBRAAH amekomaa na anatakiwa kupewa pongezi anayoistahili? Ni kutokana na ukweli kwamba sasa tayari ameshakuwa miongoni mwa wasanii ambao kwa mwaka 2024 lazima utaje jina lake. Umekuwa ni moto, I mean umekuwa ni mwaka wa baraka na wa moto sana kwake. Tunafahamu alianza vizuri kabisa na Dharau akiwa na Harmonize, na hapa ndipo ambapo heshima ya Konde Boy inapokuja. Lakini ameendelea kutoa collaboration, amekuja na wimbo wake Tubariki, umefanya vizuri sana na umekuwa ni wimbo ambao umegusa hisia za watu wengi sana. Amekuja pamoja na Dayo, wamefanya bonge moja la goma na imeenda vizuri mno. Kuna tangazo imeenda poa. Sasa hivi yupo na Msamiati, nyimbo ambayo Msamiati anasema hivi, hii si wimbo tu kama wimbo, bali ni ibada, unaitwa Amen. Bonge moja la ngoma ambayo kiukweli imefanya poa na inastahili sapoti kubwa sana. Kwa nini nasema IBRAAH amekomaa na anahitaji sapoti hiyo? Ni msanii ambaye amekuwa akifanya muziki wake bila kelele nyingi, bila kuwa na kiki za aina yoyote, na Watanzania wamechagua kumpenda. Na kusisitiza na nakusihi kitu kimoja IBRAAH, kama Watanzania walikupenda pasi kuwa na kiki, basi hutakiwi kuja kuharibu na kutengeneza kiki zingine zozote. Yawezekana Konde anaweza akawa anajivunia wewe na anaamini kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao ni rafiki kwake, lakini pia umempa heshima kubwa sana kwa sababu alikuamini katika kipindi ambacho wengine hawana imani na wewe na hawajui kama utafika wapi. Katika siku ambayo alikuwa anatambulisha Amen, nyimbo ambayo amefanya na Msamiati, IBRAAH aliandika maneno mazuri kabisa, tena kwa herufi kubwa. Alisema hivi, wanaotupenda na kutuombea mema ni wengi na ndio maana hatukati tamaa. Hashtag tubariki e Mungu Baba. Akaweka hivyo kwamba yawezekana ni wengi ambao wanampenda na kumwombea mema. Ni wengi mno wapo huko ambao wakati mwingine hata yeye mwenyewe wengine hawafahamu na wanamuombea mema yeye kama yeye, na ndiyo maana hakati tamaa kwenye kupambana. So hii ni wazi kabisa kwamba katika vitu ambavyo yeye mwenyewe anakuwa appreciated ni wewe shabiki yake kumuunga mkono. Tuendelee kuunga mkono na kuunga na kusupport jitihada ambazo kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakizionyesha wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine ni ishara na alama ya mafanikio katika muziki wetu na tasnia kwa ujumla. Hatua TV inakusupport IBRAAH, lakini pia inakusihi kuendelea kusupport wengine kama ambavyo wewe pia unasapotiwa. Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni yapi? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment.